Mungu. Anasema anakuja kumshukuru Mungu, alimponya na ajali, lakini pia Mungu kuna jambo ametenda ofisini kwake, kwa hiyo aliomba aseme kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa madhabahu hii anatenda jamani. Ukimaanisha mahali hapa Mungu anatenda. Angalia tulipotoka na sasa tulipo. Mungu wa madhabahu anatenda. Haleluya. Nakumbuka mara ya mwisho nilikuja kumshuhudia Mungu mahali hapa kwamba nimepata kazi na kazi inaendana na kipato ambacho nilikuwa nakihitaji. Lakini nakumbuka baba alituombea mahali hapa akasema sio mwisho, utakapokanyaga kwenye ofisi husika Mungu atatenda jambo jingine. Lakini baba, ninamshangaa Mungu wa mahali hapa. Ninamshangaa Mungu wa mahali hapa. Watu wa Mungu, Mungu anatenda wa mahali hapa. Nilipofika kwenye ile ofisi nilikuta kuna vita vikali sana. Lakini nilikuta kuna magari mawili mapya yameagizwa. Sasa wakawa wanatafuta nani ataendesha. Wapo madreva wengi sana mahali pale. Lakini kwa mkono wa Bwana, ndani ya madreva wote ambao wako mahali hapa, mimi nilikuwa mmoja na nimekabidhiwa gari mpya mpya ofisini.
Yale Bwana amefanya kwangu. Ale njoni muone.
Bwana Yesu asifiwe. Namshangaa Mungu wa mahali hapa kwa sababu gani? Kwa sababu zile gari mpya mbili zilivyoagizwa zikawekwa mahali pale. Mimi sikuwa na leseni ila najua kudrive gari. Nilichokifanya nikawashirikisha watumishi wa Mungu wa mahali hapa baba, kwamba ninaomba mnisaidie nipate leseni ndani ya siku 4 kwa sababu ofisini inahitajika. Ninawashukuru wachungaji ambao walinishika mkono. Ndani ya siku hizo 4 kule nimebanwa ofisini, wanataka kuona leseni. Watumishi wa Mungu walishughulika, walipigana ndani ya hizo siku 4, tena tatu. Siku ya 4 nikawa nimepata hiyo leseni.
Njoni muone. Yale Bwana amefanya.
Yale Bwana amefanya kwangu.
Ale njoni muone.
Basi Bwana.
Baada ya kuwa nimepata hiyo leseni, nikaja madhabahuni hapa. Nakumbuka alinikabidhi mtumishi wa Mungu mchungaji Shaw. Nilipofika ofisini nikasema leseni yangu hii hapa. Wakasema leta dokumenti zako, kuanzia leo kila project tutakapokuwa tunaenda gari hii unaendesha wewe. Na kila siku tunapokuwa ofisini ile gari ninaendesha mimi. Zinaondoka gari mbili, moja nikiwa naendesha mimi kwa utukufu wa Bwana. Lakini Mungu ameniepusha na ajali. Mungu ameniepusha na ajali. Sio kwamba nilikuwa na drive, hapana. Nilikuwa nikitoka ofisini mara mbili. Gari niliyoipanda kutoka kule ofisini nilikuwa nikirudi nyumbani. Ilipofika mahali pale eneo husika pale Karume iligonga. Bahati nzuri Mungu aliyetuepusha na hiyo ajali. Lakini baada ya siku mbili eneo lile lile nilikuwa nimepanda pikipiki naelekea nyumbani. Nilipofika pale ilipita gari ikatupiga, ikatupush, tulikuwa wawili tukadondoka kule. Lakini kwa sababu ya mkono wa Mungu nilitoka nikiwa mzima. Naongea haya mahali
Yesu makofi ya nguvu.
Naongea mahali hapa kwa kumaanisha Mungu wa madhabahu. Mimi siku zote toka nilipopata ule muujiza, nikitembea, nikifika ofisini, siombi sala yoyote, huwa nasema malaika wa baba yangu Dankton Rudovick Rweikila, mtasimama kokote nitakapokanyaga, niwe ofisini, niwe barabarani, basi nimemaliza, nimepata kibali cha ajabu. Mengine ngoja nimwachie Mungu. Baba, Mungu anafanya wa mahali hapa.
Haleluya. Tumpige Yesu makofi ya shangwe.
Amen, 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 amen.
Amen.
Yes.
Nisikilize, wakati wa kuandaliwa na Mungu ni mchakato, ni mara unapitia, ni mara unachafuka, ni mara.
Unajaa matope, ni mara unafunikwa. Unapoona haya yanatokea kwenye maisha yako, jihadhari kupotea kwenye njia. Shida ya wengi wamebaki kwenye changamoto kwa sababu kwenye mapito wamepotea njia. Ni muhimu sana kumwomba Mungu wakati wa kuandaliwa usipotee njia. Naongea na watu hapa.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na vitu vikubwa vinavyopoteza mtu ni kupita kwenye mapito ukapoteza mahusiano yako na Mungu.
Yes.
Jambo la kwanza. La pili, usijue la kufanya wakati wa changamoto, na hasa ukiwa peke yako. Sasa rafiki yangu, hapa ndio umeanza safari.
Yes.
Wakati unapotea njia, unayumba, unarudi, ulikuwa unamtafuta yule dada yule.
Yes.
Hebu njoo bwana. Hapo ndio kamebeba hazina yako.
Yes.
Ndio maana alipokanyaga unaona kila kitu kinaenda.
Mm.
Kila mpira unaenda.
Yes.
Hakuna kitu kibaya kwenye maisha ukipotea pale kwenye kuoa au kuolewa, umejimaliza.
Mm.
Nyota inaweza kuzimwa au ikang'aa.
Yes.
Sio, mnanielewa? Yaani wewe una bahati wewe.
Mm.
Ungemezwa wewe, tusingekusikia maneno haya.
Amen, amen.
Kwa sababu Mungu alikuinua kumezwa. Nimewaambia hivi, plastiki na chupa au na chuma haviwezi kukaa pamoja. Ukivuta kinachanika tu.
Mm.
Ufa unakaa ume. Sasa Mungu awape neema.
Amen.
Natangaza mwaka huu haujaisha na mwaka unaokuja
Yes. Mm.
mwe watu wa kuigwa,
Yes.
na mtainuliwa kwa viwango vya ajabu mpaka mtaonewa wivu.
Yes.
Hilo ndilo natamka kwenu, kwa sababu Mungu amewapa neema.
Amen.
Sikiliza, na kuombea kwa Mungu aliye hai.
Amen, amen, amen.
Kila njia uliyopotea ugeuke, Bwana akuweke kwenye njia iliyo sahihi katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Amen.
Natangaza na kuachilia mafuta juu yako kwamba hautapotea, bali nuru ya Bwana itauangazia kuanzia sasa.
Yes.
Mkawe wakuu sana kila mtakapokuwa. Kitakachowafanya kuwa wakuu sana ni kumcha Mungu, ni kunyenyekea, ni kumuita Bwana awe msaada kwenye maisha yenu.
Amen. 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 Yes.
Nguvu za maombi, mnapomtafuta Mungu atawang'arisha.
Amen.
Anza na Bwana ikawe dozi yenu ya asubuhi.
Yes.
Mungu awabariki.
Amen.